Niwezesha hata kujinyoosha wakati huu wa jioni. Nina sababu ya kusema ni ya Bwana, nina sababu ya kusema Bwana ameniwezesha tangia tulipokuwa na mpango wa mkutano ama matoleo ya siku ya leo, tulimuuliza Mungu akaweze kufanikisha, akaweze kututendea, akaweze kutubariki, akaweze kutusaidia, na hakika tumeiona siku na tumeuona wakati ule ambao ni wakati wa matoleo, ule ambao ni wakati wa kutoa kwa sababu ya mradi wa kununua tanzi. So tunataka kupata nafasi nzuri ya kujinyoosha mbele za Bwana na kusema Bwana anaweza, Bwana ametukuka sana. Tumshukuru Mungu kwa sababu ametuongoza kipindi yote, tumekuwa katika ulinzi wake, tumekuwa katika mwongozo wake, tumekuwa katika nguvu zake, kwa sababu kama si kwa neema ya Bwana, wakati tulipanga haya mambo hayakuwezekana, hayangewezekana, lakini Bwana amekuwa upande wetu katika kila mpango ambao tumekuwa tukipangisha. Bwana ametusaidia, Bwana amesaidia kila mmoja. Mwambie Bwana ni asante kwa maana umenisaidia katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana hakika wakati huu naenda kujiandaa kwa sababu ya matoleo katika jina la Yesu. Naomba rehema zako, naomba wema wako, naomba ukuu wako, naomba nguvu zako, naomba kibali chako, naomba ukanibarikie moyo ninapotoa, nitoe na moyo uliokunjuka, nikatoe pasipo na kipimo, nikatoe nikijua ni kazi yako ninafanya, nikatoe nikijua ninatenda kazi yako, nikatoe nikijua ni wewe unatolea, nikafanye yote nikijua ninakufanyia Bwana, nikafanye yote nikitambua uwepo wako, nikitambua nguvu zako, nikitambua uwezo wako. Hata kazini nimekuwa nikifanya, Bwana umeniwezesha ili nikapate kupata kitu cha kukutolea, cha kutoa kwa ajili ya kazi yako. Bwana umenisaidia, bado nimekuwa nikifanya kazi, umesimama na mimi, umenishindania, hata ingawa maadui kuna wakati walisimama ili kunipiga, Bwana ukasimama na mimi ili siku ya leo nikaweze kuwa na kitu ambayo naweza kutoa kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma yako. Naomba Bwana ukapokee sifa, mshukuru Mfalme wa mbinguni, maana amekupigania njiani ulipokuwa unajiandaa, Bwana akakuongoza ili kwa wakati kama huu ukaweze kuwa na moyo, ukaweze kuwa na fedha, ukaweze kuwa na maono, ukaweze kuwa na lengo, ukaweze kuwa na msimamo, ukaweze kuwa na nia wa kutoa na kufanya kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Bwana pokea sifa, maana ni wewe mtakatifu. Bwana unaweza, unastahili kuabudiwa, maana ni wewe mtakatifu, unastahili kuitwa Mungu, unastahili Bwana heshima na utukufu ni zako, unastahili kuabudiwa, maana wewe ni Mungu Baba, unastahili kuinuliwa Bwana wa Bwana, unastahili Bwana, unastahili kuitwa mfalme, unastahili kuabudiwa Bwana, katika yale ambayo umetutendea Bwana, katika yale ambayo unaenda kutenda pamoja nasi, unaenda kuinuliwa Bwana, unastahili kuinuliwa mfalme, unastahili kuabudiwa mtakatifu, unastahili kuitwa Jehova Shama, unastahili kuitwa Jehova Nisi, kwa yale yote ambayo umetenda Bwana, unastahili kuitwa Bwana, unastahili heshima yote Bwana, maana wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni wewe tu Bwana. Katika mipango yetu Jehova, tunakuona na tunakuona Bwana, katika ahadi zako Mfalme, unajua ni ndio na amina, unaamini ya kwamba unaenda kutekeleza, unaenda kusaidia, unaenda kutimiza, unaenda kupanua, unaenda kupanua mipaka katika jina la Yesu, unaenda kubariki watu wako katika jina la Yesu, maana wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe Bwana. Wewe ni wewe mtakatifu na utabaki kuwa ni wewe Bwana. Wewe ni wewe Yesu Kristo na utabaki kuitwa Mungu. Wewe ni wewe Bwana na utabaki kuitwa Mungu. Inua mikono yako juu, tumwambie Bwana, wewe ni wewe na utabaki kuitwa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa matano, Jehova,
Tubariki. Nenda tuungame. Pesa udio tai. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Haleluya. Mbongele andũ erĩ atatũ ũmathokye kyathĩnĩ kya sau. Ha. Daktari waitu. Ha. Pigia Yesu makofi mazuri. Tumwambie Bwana ndiye tunakurudishia utukufu wote. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kwĩ Ngai syonthe nĩ Ngai ũla wĩkũkĩla ũsyo kwĩ Ngai ila syonthe syĩ ĩũlũ wa nthĩ. Mwĩai Yesu nataĩwe mũno. Nenda tukile moko maitũ tũkũnĩe Yesu mbi. Tumutwĩie tumwie nĩ Ngai waĩlĩte. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu shangwe na Amen, amen, amen.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Jesus, Lord. Thank you, Jesus. We want to hear the word of God totally. Na najua Bwana ataenda kutubariki in the mighty name of Jesus, Lord. So we want to welcome the pastor ili akaweze kutuletea neno la Bwana akaweze kutubariki. Tupigeni makofi na shangwe na vigelegele. Mtumishi wa Bwana katika madhabahu. Hallelujah. Hallelujah.
Amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sema nitabarikiwa
Nitabarikiwa
kwa sababu nimefika leo.
kwa sababu nimefika.
Amen. Thank you, praise team, wapigie makofi. Amen. Tunaweza kaa kidogo. Haleluya. Wangapi wanaamini kuna kubarikiwa? Amen. So tunashukuru kwa sababu ya kipindi ambacho tumefika, ambacho ni cha tumekitenga. I can get a bottle of water cha kumtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. But before we go there, I want to read one scripture and the Lord is going to bless us. In the book of Acts of Apostles, chapter 11. That is where we are going to read. Na tutabarikiwa. Tutaenda kubarikiwa. Acts of Apostles, Acts chapter 11. We'll read a few verses and the Lord is going to bless us. I love the word of God. Praise the name of the living God. The Bible talks of a man called Cornelius. That is where I want to read. Acts of Apostles. If you are there, you can read for me. 11. Verses 17. Hallelujah. Is that where I was looking at? God is faithful. Praise the name of the living God. I want to go straight to that section, and the Lord is going to bless us. Hallelujah.
Verses, let's go to straight to the verse that I need. I said Acts chapter 10, not 11. That's why I got lost. Chapter 10. The Bible talks of a man named Cornelius. Verses 2. Acts chapter 10, verses 1. The Bible says, at Caesarea there was a man named Cornelius, a centurion of what was known as the Italian cohort. Verses 2, the Bible says, a devout man who feared God with all his household and gave generously to the people and prayed continually. The key word here is that Cornelius gave generously and prayed continually. So this man called Cornelius, number one, he was so devoted to the work of God. Then number two, he gave generously. And Cornelius aĩ mũthũkũmi wa Ngai, aĩ na wendi wa kũthũkũma Ngai ngoni yake, na maandĩko masya kana nĩwaumasya kwa ũlau na nĩwavoyaa kĩla ĩvinda. Yesu ndataiwe mũno, na nĩweeyumĩtye kũthũkũma wĩa wa Ngai. Kũu ndenda kwasya kĩonĩ kya ũmũnthĩ kana ve kĩndũ tũtonya kwĩtw'ĩĩa ũmũnthĩ maisha maitũ makalyũka. Na wasisya Cornelius, maandĩko masya ona ĩvinda yĩĩ weekaa ũũ nde anamba ũmanya Ngai, lakini kwavika ĩvinda Petelo Ngai amunenea nĩ kana atonye kũvoya Cornelius. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia verses 17, if you have time, in your own time, you can read the whole of that chapter, Acts of Apostles chapter 10. The Bible says, while Peter was inwardly perplexed as to what the vision that he had seen might mean, behold, the men who were sent by Cornelius, having inquiry of Simon's house, stood at the gate and called out to ask whether Simon, who was so called Peter, was lodging there. And while Peter was pondering the vision, the Spirit said to him, Behold, three men are looking for you. Rise, go down and accompany them without hesitation, for I have sent them. And Peter went down to the men and said, I am the one you are looking for. What is the reason for your coming? And they said, Cornelius, verses 22, a centurion, an upright and God-fearing man who is well spoken of by the whole of Jewish nation, was directed by a holy angel to send for you to come to his house and to hear what you have to say. So he invited them in to be his guests. The next day, he rose and went away with them, and some other brothers from Joppa accompanied them. And on the following day, they entered Caesarea. Cornelius was expecting them and had called together his relatives and close friends. And Peter entered Cornelius. And when Peter entered, Cornelius met him and fell down at his feet and worshipped him. But Peter lifted him up, saying, Stand up, I too am a man. And he talked with him. And as he talked with him, he went in and found many persons gathered, and said to them, You yourselves know how unlawful it is for a Jew to associate with or to visit anyone of another nation. But God has shown me that I should not call anyone common or unclean. So when I was sent for, I came without objection. I asked then why you sent for me. And Cornelius said, verse 30, 4 days ago about this hour I was praying in my house in the ninth hour, and behold,